Juma Pera.
Moja. Ramisi wote. Hata nyumbani ambao watatuwakilisha. Sio ndio demokrasia? Wale. Kwa hivyo lazima upange nyumba yako kwanza kabla hujaenda kabisa. Isipokuwa tu NEC ilipokutana. Hata kwa mfano kama NEC na tena hii ni warning tunawapatia. Sisi tunawaangalia. ODM ya Kwale ni Msambweni. Na Msambweni ndio ODM. Na tunawaambia if they not change, tutaleta mabadiliko hapa ndani. Na sio mbali sana, kwa sababu hatutaki uongozi wa kutulia. Hatutaki uongozi ambao hauna mwelekeo. If mambo yakiwa mabaya sana, sisi tutaanza vuguvugu la kubadilisha hiyo CC. Na itawezekana.
Kabisa.
Kwa hivyo they have to change.
Inawezekana. Inawezekana.
They have to change. Hatutaki viongozi ambao wanakaa tu sisi hatujui.
Right from the chair.
Yes, na siasa imeanza. Nataka waje mashinani waeleze. Sasa hivi tuko na program ya kwenda polling stations. Tutaenda polling stations namna gani? Wananchi kule kwa polling stations wanatuuliza. Lakini kuchukua uongozi alafu wewe unakimbia peke yako ukapiga picha na Ida, hiyo sisi haitusaidii. Tunataka utupatie mikakati. Ndio tunajua you guys are beautiful. Nyinyi wasichana mmeumbika, mko na mili mizuri. Tumetosheka na hiyo mili yenu. Unaona? Sasa hivi tunataka kufanyiwa kazi. Hatutaki, this is not a beauty contest. Hii si mambo ya kuonesha urembo, unaona? Kwa hivyo tunasema sisi tunawapatia onyo. If you don't change, tutabadilisha hiyo CC.
Pili, tuna masikitiko na viongozi wetu, Mheshimiwa Fatuma Masito, Mheshimiwa Issa Boy, kama viongozi na majemedari wa chama hiki walifaa kutupatia nguvu thabiti kuhakikisha kuwa sisi tunaungana kwa pamoja na tunaenda kupeleka rambirambi zetu kule Bondo, tunaenda kupeleka rambirambi zetu pale kule Opodo Farm. Lakini mpaka kufikia saa hii tunashangaa, tunaona picha Mama Adija Ngala kule anaenda na watu wake, hatuwajui watu wao ni kina nani. Tunashangaa wanaenda kule kina Imelda, hatujui watu wake ni kina nani, lakini sisi tumekuwa mayatima. Sasa tunasema hivi, kama Msambweni constituency hatutolikubali hilo.
Kabisa. Tunashangaa viongozi wetu kama wanatuambia kama sisi ni ombaomba, wao walituomba kura, sisi tuombe nini? Kama si pesa, lazima sisi tuombe pesa. Wao walikuja kwa tuomba kura, sisi ni tuombe pesa. Wao waliposikia kifo walikuwa waje na sisi watuletea gari moja tukasikia baba. Kwa hiyo sisi tunasikia uchungu sana kama watu wa sub county ya Msambweni kupitia chamani wetu Mheshimiwa Mambo. Kwa hiyo sisi tumepanga, sisi tutaingia Bondo, tutakwenda Bondo kama watu wa Msambweni.
Bado tunampenda Raila mpaka saa hii, ndio tumesimama hapa. Tunataka tuje huko tuone kaburi ya bwana Raila, na vile ambavyo tunataka kuja, tulikuwa tusaidiwe na viongozi wetu, lakini viongozi wetu wamekataa kuzungumza kwamba pengine sisi ni watu wa kuombaomba. Basi hatuombi, tutakuja na pesa zetu, tutauza mbuzi zetu. Asalamu alaikum.
Tukipiga simu kwa watu wa Kilifi wanasema sisi tulienda bila wasiwasi na viongozi wetu. Tukipiga simu Mombasa, wale walienda bila wasiwasi na viongozi wao. Huku kwetu mpaka viongozi wetu wabebwe. Haya maisha haya mpaka lini?
Hadi lini?
Sisi kwa nini tupigie magoti watu wengine? Sasa mimi siongei mambo ya Senator Boy wala Masito. Mimi nalia kwa waziri wetu Joe. Haya maneno yamfikie. Tunakuomba uje sub county ya Msambweni, na sisi Ijumaa Mungu akijalia tutakuja huko Bondo, na tunataka tufike kwa ofisi yako Nairobi, na tunaomba ofisi ya Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto, zile kura tulipigia Raila kama unazihitaji, tunaomba Friday uturuhusu tuingie State House kama watu wa Msambweni.